Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Tumejifunza habari za uumbaji wa Mungu na kwamba kumbe Mungu alishatubariki. Mungu anasema alipomuumba Adamu alimbariki akamwambia, ukazae ukaongezeke, ukaijaze nchi na kuitiisha, ukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, wewe umebarikiwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mara nyingi watu tumekuwa tukienda mahali unatamani sana mtu akwambie umebarikiwa au akwambie neno fulani au akuombee, lakini kiukweli siku ile Mungu alipoumba alimbariki kila mtu, akamwambia nenda ukazae ukaongezeke, nenda ukafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nataka nikwambie hivi, ni kweli ni mpango wa Mungu tufanikiwe. Ni mpango wa Mungu kabisa tufanikiwe. Na unajua mafanikio yametofautiana sana. Wakati mwingine ni mtazamo wako tu. Kufanikiwa, kuna mtu anaishi kwenye nyumba ya kupanga, lakini ana furaha na amani kwamba amefanikiwa kwa sababu ana uwezo wa kulipa kodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mafanikio. Amefanikiwa. Inapofika tarehe mwisho wa mwezi hana matatizo, anaenda kulipa kodi. Kwa hiyo anafurahia mahali pa kulala anapo na ana uwezo wa kulipa kodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine yeye nia yake ajenge nyumba yake, asiwe analipa kodi, awe na nyumba yake, na yeye amefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja niliwahi kushuhudia ugomvi, baba mwenye nyumba anagombana na mpangaji wake. Yule mpangaji akasema hiki chumba ni cha kwangu na hii nyumba ni ya kwangu. Yule baba akasema, we una nyumba wewe? Sema hii nyumba kama wewe ni nyumba yako, ingia hapo ndani nikuone kama sijakupasua kichwa. Hii nyumba ni ya kwangu. Na kweli nilipotafakari nikasema ya kwake kwa sababu ameinunua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anailipia kodi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine amefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi mpendwa, leo nataka utafakari, uwe na muda wa kutafakari. Unajua mafanikio yako ya sura tofauti, lakini naomba wewe utafakari maisha yako. Je, Mungu alipokuumba akakwambia nenda ukazae ukaongezeke, ni kweli umeongezeka? Ni kweli umefanikiwa? Ni kweli umestawi? Unaishi maisha ya ustawi? Unaishi maisha ya maongezeko? Umeongezeka? Una furaha? Una amani? Au unaishi maisha ya huzuni? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipotuumba hakutuambia tuende tukaishi maisha ya taabu, maisha ya huzuni. Na ukiangalia hapa kwenye hili andiko tumeona Mungu anasema alitoa mahali pa kulala na alitoa pia chakula. Akasema hiki kitakuwa chakula chenu. Miti yote yenye inayozaa matunda, inayozaa mbegu, hayo matunda yatakuwa ni chakula chenu. Kwa hiyo Mungu alitujali sana, alitupa chakula, alitupa bustani yenye chakula, yenye mimea pia, yenye mboga za majani, yenye matunda. Kwa hiyo maisha yalikuwa mepesi sana. Mimi nafikiri jambo la kwanza ambalo linaonekana shida sana kwenye maisha ya mwanadamu ni chakula. Na mwanadamu yeyote anakuambia hivi, jambo la msingi ni kula, mahali pa kulala ni popote. Anaweza kulala mahali popote, lakini kwanza awe na uwezo wa kushiba. Lakini Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba akampa na chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wakati fulani huwa natafakari sana juu ya mafanikio, juu ya kustawi. Najua hata kanisa kuna kipindi tunasema kanisa letu limefanikiwa.
Kwa sababu hata tukisema tunataka tufanye kitu fulani kinawezekana. Kwa hiyo mafanikio ni ile namna ya maisha ambayo wewe unaweza kutatua matatizo yako. Yaani matatizo hayakulemei. Umefiwa, unaweza ukapata nauli ya kwenda kijijini ulikofiwa. Umepatwa na mgonjwa, unaweza ukampeleka hospitali na ukalipa gharama. Una mtoto, unaweza ukampeleka shule na akasoma shule nzuri, wewe unafurahi na mtoto anafurahi. Hayo ni sehemu ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Umejenga nyumba, una mahitaji, una uwezo wa kupambana na mazingira. Mazingira yako sio tatizo. Ikinyesha mvua, unaweza kuvaa koti ukajistiri na baridi isiwe tishio kwako. Jua kali linawaka, unaweza ukalala na feni nyumbani kwako inakupulizia usiku kucha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipotuumba hakutuwazia tupate tabu sana. Mungu alituwazia tuwe na mafanikio ya namna moja au nyingine, tuzae, tuongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mafanikio ya kimwili na kiroho. Mwanadamu anahitaji kuvaa, anahitaji kula, anahitaji kutibiwa awe na afya njema, anahitaji kujumuika na wenzake awe na furaha, anahitaji kwenda sehemu mbalimbali kusafiri, anaweza kupanda pikipiki, anaweza kufanya, amefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Yako mafanikio ya kiroho pia, lakini leo nataka nizungumze juu ya mafanikio ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nikikuuliza umefanikiwa, unaweza ukanijibuje? Hivi unaona umefanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Hivi unapojiona unaona umefanikiwa? Yuko mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Yakobo. Yakobo aliwahi kwenda kutafuta maisha na yeye. Mnamfahamu Yakobo eh? Yakobo aliwahi kusafiri kwenda kutafuta maisha, na alienda kutafuta maisha kwa mjomba wake. Alienda kuishi na mjomba wake kwa nia ya kwenda kutafuta maisha. Tumemsikia kijana mmoja ametoka Iringa, amekuja Dar es Salaam kufanya nini? Kutafuta maisha. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Yakobo. Yakobo naye maisha yake kule kwa wazazi wake hakuyaona kama ni mazuri. Siku moja akaamua asafiri aende kwa mjomba wake anaitwa Labani. Alipoenda kule kwa mjomba wake, mjomba wake akamuuliza, bwana vipi? Asema, nimekuja kutafuta maisha mjomba. Mjomba akamwambia, hamna shida, mimi nina kazi hapa nyumbani. Ah, mjomba una kazi gani? Asema, nina mifugo, nina ng'ombe, nina kondoo, nina punda, nina mbuzi, nina mifugo. Nataka mtu ambaye anaweza kufuga hii mifugo izaane iongezeke. Yakobo akamwambia, mjomba, mbona hiyo kazi mimi naiweza, lakini tukubaliane mshahara. Bwana Yesu asifiwe sana.